Kwa majina ninaitwa Florence Chepkorir na mimi ni kiongozi ya wakina mama Nakuru County. Na ile kitu yenye nilikuwa nataka kusema, kwa sababu tumetoka mbali kama watu ya milima na watu ya Rift Valley. Sisi 207 tulifurugana, lakini wakati 202 William Samoei alirudi akatuambia sisi lazima tufuate milima na tukafuata mlima. Sisi saa hii ile kitu iko tunataka tuseme hivi, Rigathi, tafadhali wewe umekuja juzi na Ruto ndiye amekuleta. Ile kitu tunaomba wewe Rigathi, wewe si mlima, wewe ni Rigathi Gachagua. Ile kitu tunaomba wewe uende nyumbani polepole, wachana na watu ya mlima na Rift Valley wakae pamoja. Sisi kama wamama tunahitaji amani, hatutaki tena furugu. Tafadhali enda nyumbani.
Kwa majina anaitwa Karangi wa Wanjiku kutoka Njoro, one of the sub counties hapa Nakuru County. Kwamba ningetaka kujulisha ambao wanajipanga kukuja pahali hapa ASK ground, washabadilisha, ilikuwa Kenya Red Cross, na naomba tu watu wetu msichoke, kwa sababu huu ni uamuzi ambao unawahusisha moja kwa moja. Nikianza kutoka kwa maoni yangu niseme ya kwamba kwa saa hizi huu mswada hata haufai, kwa sababu tunapotezea Wakenya muda. Tungekuwa saa hizi wabunge wanafanya mambo ambayo yanatuadhiri. Kuna mambo ya health, mahospitali zetu zimesimama, mabarabara zimeharibika, watu hawana elimu, saa hizi hakuna pesa. Unasikia koti juzi imesimamisha mambo ya hii mtafara mpya ambao ulikuwa unafaa ufund the new funding model, si ni ukweli? So tuko na mambo ya maana ya kufanya. Kwa hivyo tungetaka kuomba kama hizi tuhuma ambazo Gachagua inaaminika kulingana na mbunge mwenye Kibwezi West ametoa, tunasema atoe ushahidi tusome, ndio tuweze kufanya uamuzi wa busara. Kwa hivyo ya pili, hizi mambo ambazo ameambiwa, kuna idara za serikali, kuna EACC ambayo inahusika na mambo ya corruption, kuna hii nyingine ambayo inahusika na mambo ya kuleta uwiano wa raia. Hizo tuhuma angepelekwa pale ndio tuone kwamba hizi commissions zinafanya kazi. Ya tatu, hata kama ni wizi, si kuna ambazo kuna asset and recovery units katika hii nchi. Hawa watu tunapeleka pesa zetu kule ndio wafanye kazi. Katika chama ya UDA ambayo president na naibu wake wamechaguliwa, kuna dispute tribunal resolution. Mbona wasipeleke Gachagua pale kwanza, wamkague, alafu watuambie kama chama hiyo ya UDA tumeshindwa, alafu sasa waturejeshe kwa raia. Ya tatu, na nikimalizia, kuna kitu inaitwa civic education. Civic education huwa haifanyiwi on site. Kwanza watu waelimishwe hizi tuhuma, waambiwe moja kwa moja, vile tu walikuja kwa ground wakatuomba kura kwa polling station. Ni very unfair kuconsolidate the whole population of 1.2 million ya Nakuru County na kuileta kwa one social hall ndio watoe uamuzi kuhusu mjadala ambao ungefanikishwa. Asanteni sana.
Kwa majina anaitwa Francis Kenothia, lakini mimi nimekuja kutoa maoni yangu kuhusu hii mjadala wote wa kuimpeach Gachagua, lakini mimi siungi mkono hata kidogo, kwa sababu sioni jambo lolote yenye Gachagua amefanya, na kuimpeach Gachagua sio kitu yenye itamaliza mashida yenye tuko nayo kama Wakenya. Kuna vitu mingi sana zenye ni za maana hata kuliko huyu kuimpeach Gachagua.
Kwa majina naitwa George Andele kutoka Nakuru West Sub County. Mimi kwa maoni yangu, kwanza leo ilikuwa na shughuli kidogo, ilikuwa watu waende Red Cross, lakini wamefanya mpangilio mzuri, tuko hapa showground. Maoni yangu ni hii. Wakati tulipeana constitution ya 2010, kuna kazi tulipewa wabunge wetu. Kazi tatu: legislation, oversight na representation. Saa hii tena tumerudi tunaanza kuwalaumu in hali wanafanya kazi yao ya ku oversight. Mbunge ana oversight the executive. So sisi kama wananchi tukuwe wananchi wazalendo wenye tunajua ni sheria inafanya kazi. Wakati wanafanya oversight tusiwalaumu. Mwisho itakuwa ni hao ndio watafanya uamuzi na iende Senate. Kama itapita, sisi kama wananchi tubaki na amani. Asante.
Nami kwa majina ni Steven Kihara, mteteaji wa haki Nakuru County. Lakini kitu ya maana ambalo ningependa kusema ni ya kwamba vijana kipaumbele, tunafaa kuwekwa kipaumbele kwa kutoa maoni yetu, na maoni yetu yatasikizwa namna gani? Article 1 of our constitution give us the sovereign power. Hii power yetu, kama leo siku ya kwanza nataka kutoa hii maoni.
Hizi pepa zenye tumekuja kusign hapa ziko photocopied, hazina hata serial number. Tutajuaje for follow up kama hizi makaratasi yaliweza kufikishwa pale mbele na maoni yetu kusikizwa? Asante sana.